Okay, what's up ladies and gentlemen, welcome back to my YouTube channel. Mimi naitwa Talent and by the way inapatikana Tanzania hapa pande za Dar es Salaam. Leo niko hapa kwa ajili ya kuelekeza namna gani ambavyo Laizer anavyo mix kiki yake ama siri Laizer anatumia katika kumix kiki yake kufanya beat yake zinakuwa very strong. What the tricks he use today, tutakwenda kuelekezana bila tatizo lolote, kupeana madini kama haya ambayo ni adimu kabisa kupata sehemu nyingine. Na wale ambao wanahitaji vifaa vya studio basi vipo kwa Talent, kuanzia sound card, mic stand, headphone, monitor speaker zipo za Presonus ambazo utazipata kwa 850,000, na kuna ya Match S namba 3 utazipata kwa 1,200,000, lakini speaker zote zina mazungumzo, unaweza ukaja tukazungumza tukajua namna gani ambavyo tunaweza tukabageni na ukapata speaker zako vizuri tu za kwenda kufanyia mixing na kazi ikaenda murua kabisa. Wewe ambaye uko mkoani unaweza ukawasiliana na mimi na nikakutumia speaker zako mpaka hapo nyumbani kwako. Na wale ambao wako nje ya mipaka ya Tanzania kuanzia Kenya, Uganda, Rwanda, basi pia gari zipo ambazo zinafika mpaka huko, ama naweza nikakutumia kwa njia ya ndege kama utakuwa uko mbali sana, na zikakufikia product, vifaa vyako vya studio bila tatizo lolote kabisa. So twende inside to the point kwamba bana Laizer kwa nini beat zake zinaonekana ziko strong ama nyimbo zake zinaonekana ziko very very strong. Ni nini ambacho anafanya? Basi leo nitaeleza kwa sababu mara kadhaa nimekuwa na Laizer katika pale ofisini kwake na tumekuwa tukifanya deals moja mbili tatu. So nimebahatika kuona vitu vingi sana ambavyo yeye ama trick ambazo yeye anazitumia ambazo zinampa matokeo makubwa sana, na nitakwenda kuzielezea moja baada ya nyingine. Siri ni moja tu. Utaenda katika Waves zako, na hii ni plugin ambayo inapatikana katika Waves zote, yani Waves namba 9, namba 10, 11, 12, 13, 14, 15. Hii ni plugin ambayo ipo hata katika zile Waves namba 8. Yeah, yani inapatikana kote. So kusema utasema labda hii bana hii utaipata kwa Talent tu au utaipata kwenye hiki, mtu yeyote anaweza kawa nayo. Okay, hii utakuja hapa katika kitu kinaitwa Kramer Tape Mono. Hii hapa umeona Kramer Tape Mono. Hii hapa you see. So hii ndio plugin ambayo inakwenda kufanya maajabu yote. Na hii inakuwa iko, zinakuwa ziko mbili, kuna ya stereo lakini pia kuna kwa ipo ya mono. Umeona hii hapa. Hapa kuna hii ya stereo na hii ya mono. Sasa unapotumia kwenye kiki tumia ya mono kwa sababu kiki hatakiwi stereo. Kwani kiki tunapani kushoto na kulia, sinalia center. Yeah, kwa lazima utumie hii Kramer Tape ambayo inatoka iwe katika mtindo wa mono, usitumie katika mtindo wa stereo. So tusikize kiki yetu. Ukiwasha kiki inapotea kabisa, yani ndio tunakuwa tumeiharibu. Sasa unaweza kujua kwa nini Talent mbona umetuelekeza hivi na hivi. Sasa cha kufanya unakuja hapa katika default preset, unakuja hapa katika sehemu ya drums. Umeona hapa kuna ma preset kibao, lakini achana nao. Njoo hapa katika upande wa drums, njoo hapa katika sehemu hii hapa kumeandikwa kiki, ya pili kick in your face, ya tatu kick humanize machine. Njoo hapa kwenye kick in your face. Kick in your face maana yake kwa Kiswahili ni kiki kupiga kwenye uso wako. Always vitu ambavyo vinatakiwa vipige katika paji la mwanadamu ni kiki, snare pamoja na okay, ni vitu vitatu, kiki, snare pamoja na ile lead vocal, ile vocal ambayo msanii sasa anaimba, acha ya chorus mabaki, ile vocal yenyewe ambayo ina contain verse. Sasa ndio vitu ambavyo vinatakiwa visikike katika paji la uso la mwanadamu. Ndio maana ikiandikwa hapo kick in your face, maana yake inakwenda kuhit harder, yani inakwenda kuchomoza kuliko vitu vingine vyovyote. Ndio maana kick in your face, kwa maana inaenda kupiga usoni mwako. Wewe ukisha set hiyo, then you are good to go, you are done maniga, you are doing a great job. Na hapo unaweza kuitwa professional producer, kwa sababu kama ni beat litabonda na kuja kutia katika sehemu ya mastering. Hey, tatizo hamtoagi hata hela za soda kwa sababu bana Talent bana, hii ngoma imewaka, mkunywa soda, mnakaza tu. Tulieni, nitafunga hii channel siku moja. Okay, ni utani tu, msijali. Sasa hapa ukishabonyeza kick in your face, sikiliza mdundo ambavyo unatoka. Nazima, awasha. So kick inatakiwa iwe very strong, inatakiwa iwe ngumu, inatakiwa liwe jiwe, inatakiwa lipige, yani sisi mnaelewa nyinyi? Mnachukuliaje mziki? Mziki sio kama mziki, sio maandazi ujue unaweka mafuta na ngano. Mziki inahitaji experience. Beat ama ngoma inatakiwa hit harder wazee. Mshakwenda kwenye live show ukuta zile speakers zinavyopiga. Oh, ushawahi kujiuliza kwamba mziki wako ukipigwa katika sound kama zile kubwa za kwenye show utapiga vipi?
Hao watu wataziba masikio. Okay. Sasa ukisha set hivyo kick yako, umeona hapo kuna sehemu imeandikwa record level, playback level, wall flat nini. Hizo zote huko wewe achana nazo. Njoo tu hapo kwenye sehemu imeandikwa noise hapa. Sawa. Njoo shusha zako, weka off hiyo sehemu yako ya noise. Then baada ya hapo you are good to go. Lazima ukizima hamna chochote kile. Una feel kama kuna beat but kuna kitu kinakuwa hakuna. Lakini ukiwasha unaona kama yani ile kick inasaidia kunyanyua vitu vyote. Yani unaona masne ya nini yote kama yanakuwa yamekuja kwenye maisha. You see? Yeah. Afu uzuri wa hii kwamba inakuwa haiumizi. Yani hata kama hiyo kick ya namna gani, kick ya zuku, bongo flavor, hip hop, trap, any of the kick you use, yani fresh kick yote unaotumia, yani fresh inakaa. Yani ukishaseti hapo wewe ni songa mbele, akisha tu base yako umebalance vizuri, umesaidi chain, then you are good to go. Umeona bana, hii ndio plugin ambayo bana Laizer anatumia. Yani afu Laizer ana mambo mengi ujue, anatumia kitu kimo, yani ile flow yake chain ya plugins anaiapply katika kazi zake zote zote, abadishi badishi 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 vitu. Kwa hiyo jitahidi kuwa na package yako ambayo itakuwa unaitumia. Kinachotakiwa si mziki usikike vizuri. Wewe kila siku unahangaika na vitu vipya na hujui kuvitumia. Acha ujinga. Stick kwenye vitu ambavyo vinne vitano na unavijua exactly namna gani ya kuvitumia, hata ukiamshwa pap, fanya hii unafanya hapo hapo. Kwa hiyo hii ndio plugin ambayo bana Laizer anatumia katika kuweka kick yake ku bounce na ku knock. Sio bana, wa vifaa vya studio bado vipo hapa kwa Talent. Hakikisha unacheki kupitia namba zangu ambazo hapa zipo katika dashboard, ujipatie kitu ambacho unaona kitakufaa katika studio kwako. Unaweza ukaniagiza kitu chochote kile. Kama laptop zipo mpya ambazo zina full plugins na zimesha installiwa kila kitu. Sawa, zinaanzia bei ya 700,000, 900,000, milioni na kuendelea huko. Lakini pia laptop za Mac pia zipo, so unaweza kunicheck right now kwa mahitaji ya laptop ambazo ziko full installation na zina program ndani zote, unaweza kunicheki. Speaker za Yamaha zipo 3.5 ni 1,200,000. Pia ni kuna Presonus 850,000, zote ni 3.5 inches. So wasiliana na mimi, na wale ambao nataka niwasaidie kumix kazi zao na hawako Tanzania, basi nitumie data, nitakumixia kazi zako vizuri. Wale ambao wanataka kufika katika shule yangu, nipo hapa Dar es Salaam na pia nafundisha online, au sio? Ciao.